Wakati wanavamia hawa jamaa, mimi niko Zanzibar kwenye msiba wa mtoto wangu, na walipovamia, walipofika hapa, wamefika na kuanza kufyeka. Jamaa hawa wa mainspekta wakawauliza, nyie mbona mnafyeka hapa, pana nini? Tunataka kuchimba sisi. Msichimbe, subirini kwanza, njoni ofisini tuelewane. Lakini ofisini kuelewana, tujue mnaingia mnaingiaje. Msubirini yule mama yuko kwenye msiba na karibu atarudi, tumsubiri yeye kama nani? Anapoteza mapato ya serikali. Ndo alipotoka hapa kwenda nasikia sikuwepo kwenda kununua vifaa. Jamani, msijenge. Sisi tukaona hawa wanatuvamia wanaume, sisi wanawake. Tukampigia simu RMO. Kumpigia simu maskini naye katupokea, kaja. Kuja kweli haku. Akasema hebu twendeni nikaone. Kuja akakuta hivi na akawakuta hapa wanafanya kazi, akawasimamisha. Jamani, msifanye kwanza, kakaeni na wenye leseni muelewane. Mkisha kuelewana basi mimi mtanipa taarifa habari kama mshaelewana, mnafanya kazi au mfanye. Tukaondokea hapo tukaachana. Kumbe siku ya pili wamezunguka, wamekwenda Taborema kwenda kushtaki.
Hauwezi ukaingia kwenye leseni ya mtu kwa sababu hii sio rashi, ni leseni. Manake ina umiliki wa mtu mwingine. Hivyo huwezi kuingia bila kuwa na utaratibu au mikataba ambayo inatakiwa kisheria za madini. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo tuliikuta mkuu. Ni vizuri tukawa na ushirikiano kwa sababu nilifunga wenyewe wakaja kutoa ruhusa ya kufungua. Sasa hicho kitu kidogo kinakuwa changamoto sana.
Jamaa walikuja ofisini kwangu wakasema kuna kimama pale cha Kizanzibari. Wewe ni Mzanzibari?
Zanzibari
Wakasema hivyo hivyo, kuna kimama pale cha Kizanzibari kibishi kimetunyang'anya mashimo yetu, kimempa, wanasema tu, wanatumia lugha hiyo hiyo, kimempa RMO hela. Huyu mama wewe ulimpa hela ukawanyang'anya watu mashimo hapa. Nikamwambia RMO, kwanza kitendo cha kumuita huyo mama kimama, hao watu nenda wakamate, tutareconcile polisi. Matapeli tu wametoka huko Geita, wanakuja, angalia miundombinu yote hii, wakaja eti yani hawajui eneo hili la nani, hawajui leseni ya nani, wakajenga, wakaanza kuchimba hapo, wakaanza kuzalisha. Mwenye leseni huyo mama, mwenyekiti wa kikundi hichi. Sasa inawezekana anajua kuongea, sijui, wanasema kuna kimama pale
ndio mie kimama,
kimempa RMO.
si ndio anavyoniita.
Kimempa RMO hela, wametunyang'anya maduara yetu. Nikamwambia RMO, kwanza kitendo cha kumuita huyo mama kimama, hao watu nisikie umewakamata. Nenda kwa mkuu wa wilaya pale akupe polisi uwakamate, tutakuja kujua ukweli huko polisi. Walivyosikia hivyo wakatoka hapo wakaenda kwa waziri wa madini. Huyu mama alipigiwa simu aje atoe haya mashimo. Akasema haiwezekani. Wameenda wamedanganya, toka hapo naenda wanadanganya mamlaka huko kwamba RMO kapewa hela na kimama fulani cha Kizanzibari, tumenyang'anywa maduara. Afu ukiwaangalia wanaume kuliko hata mimi, eti mama huyo amewanyang'anya maduara. Akasema hakuna utaratibu hivi. Mimi nikafunga safari kwenda kumwambia waziri ukweli. Nafikiri ndicho. Na huyu akakaa kwenye tension sasa, najua kwamba sasa hapa lazima nitafukuzwa. Mamlaka ni hizi hizi. Kwa mama, mimi nakushukuru kwa kusimamia msimamo na wenzako. Mungu akubariki. Na mwachunge matapeli, maana si wana hela ya kusafiri kwenda huko kwenda huko kumuona kiongozi fulani, lakini mamlaka ni hizi hizi. Mkuu wa madini hapa ni afisa madini mkazi. Anakuja anawaelekeza, wanamuona kwamba amepewa hela. Msifanye hivi, msiendelee. Amewaambia msiendelee kujenga, wanamuona mpuuzi. Msiweke maduara hayo, wanamuona mpuuzi. Msiweke hizo shaft, wanamuona mpuuzi. Wanatoka hapo wanaenda huko juu, wanasema kimama hicho kimempa RMO hela, wametunyang'anya maduara yetu. Sasa sio utaratibu wa namna hii. Tunaelewana ndugu zangu? Wewe una hela zako, njoo ufuate utaratibu. Na taratibu hizi kumbe zipo wazi tu. Njoo ufuate utaratibu, kaa muelewane nao, una hela. Alafu anasema sisi tumeweka hela zetu pale. Nani alikutuma uweke hela zako hapa?